Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mwanafunzi, mwalimu ambaye unanitazama leo hii, niseme kwamba asante kwa kujiunga nami kokote ambako unatazama somo letu la leo, na ni katika hii YouTube yangu, unaweza ukapata vipindi mbalimbali, na leo hii tutakuwa tunaangazia utahini wa Kiswahili karatasi ya pili. Hapa tunazungumzia sehemu ya ufahamu, ufupisho, sarufi pamoja na isimu jamii. Kwa hivyo leo hii nitakuwa na dadavua zaidi jinsi mwanafunzi anavyofaa kujibu maswali katika kitengo au katika sehemu ya ufahamu. Je, unafaa uzingatie vigezo gani? Ni baadhi ya mambo yapi ambayo unaweza kufanya ili ukakuangura alama nyingi ikilinganishwa na baadhi ya wanafunzi ambao hupoteza alama kwa kufanya makosa mbalimbali. Jambo la kwanza, wakati ambapo umepewa ufahamu, tukumbuke kwamba sehemu ya ufahamu ina jumla ya alama 15 na hizi alama 15 huwa zimegawika katika maswali mbalimbali. Kwa hivyo leo tunaangazia jinsi ya kujibu maswali hayo na jinsi ya kuepuka kuadhibiwa. Wanafunzi wengi hupata alama nyingi katika ufahamu, lakini wakaadhibiwa kwa kufanya makosa mengi katika kazi zao. Jambo la kwanza, wakati ambapo umepewa karatasi ya pili, unafaa kusoma ufahamu angalau kwa mara mbili. Wakati mwingine unaweza soma mara tatu, mara nne, kutegemea uelewa wako, lakini huwa tunapendekeza kwamba mwanafunzi, kabla ujibu maswali ya ufahamu, unafaa kusoma mara mbili ule ufahamu. Unaweza ukasoma mara ya kwanza, baada ya kumaliza kusoma mara ya kwanza, unaenda unapitia yale maswali yote ili ujue hayo maswali yanahitaji nini, halafu ukaanza kusoma kwa mara ya pili. Na katika mara ya pili unaweza ukawa unapigia mstari baadhi ya sehemu ambazo unaona kwamba ni majibu kutokana na yale maswali ambayo ulikuwa umesoma awali. Kwa hivyo hiyo ni hoja ya kwanza kwamba mwanafunzi asome ufahamu angalau mara mbili. Alafu pia wakati ambapo mwanafunzi unapojibu maswali, epuka kutumia nambari. Unaorodhesha kwa kutumia nambari. Kwa mfano umeambiwa taja sababu tano ambazo zinachangia ongezeko la ajali barabarani. Wakati ambapo unaanza kujibu hilo swali, mwanafunzi usije ukatumia nambari ukaanza kuandika namba 1, namba 2, ama pia usije ukatumia kistari kifupi kuanza majibu yako, au ukatumia kinyota au ukatumia buleti, ile kwa Kiingereza tunasema ni bulletin. Ikiwa ni lazima utumie nambari, basi hakikisha kwamba unatumia nambari za Kirumi ambazo tunasema ni Roman numbers. Kwa hivyo mwanafunzi, epuka kutumia buleti, mkwaju, alama za kinyota wakati ambapo unajibu swali hilo la ufahamu. Alafu pia hoja nyingine ni kwamba wakati ambapo unaandika hoja zako, hakikisha kwamba hati ambayo unatumia ni hati nzuri. Kuna baadhi ya wanafunzi wanapenda kurembesha hati zao. Unapata anaandika kwa mfano alama ya saa kwa njia fulani, alama ya faa kwa njia fulani. La, unafaa kuepuka kutumia hayo madoido ambayo unaweza ukaadhibiwa na ikawa kwamba ni kosa la sarufi. Kwa hivyo herufi ziandikwe jinsi ambavyo zinafaa kuandikwa. Na kuna zile herufi ambazo huwa zinasababisha wanafunzi wengi kupoteza alama. Kwa mfano kuna herufi ja. Herufi ja ikiwa ndogo lazima iwe na kitone pale juu. Wakati ambapo unaandika herufi pa, herufi pa ikiwa ndogo, ukiwa unatumia herufi pa kama herufi ndogo, basi lazima iende chini ya mstari, iende chini ya mstari. Alafu pia kuna nyingine kama vile ya, wakati ambapo unaandika ya ndogo lazima iende chini ya mstari. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya herufi ambazo unapata wanafunzi wanaandika kivoloya kivoloya, na unapata kwamba amepoteza alama. Alafu pia mwanafunzi, tumia maneno ya mwandishi kwa wingi. Tumia maneno ya mwandishi kwa wingi wakati ambapo unajibu yale maswali kutoka kwa ufahamu. Pengine umeambiwa kwamba eleza vyanzo vitatu vya ajali za barabarani.
Kwa hivyo nenda katika ile taarifa, alafu dondoa moja kwa moja maneno ambayo mwandishi ametumia, ukatumia maneno hayo katika kujibu ule ufahamu. Na ningependa kutoa tanabahisho kwamba wakati mwingine katika swali la ufahamu mtahini anaweza akasema kwamba ama akakuuliza kwamba eleza kwa maneno yako vyanzo mbalimbali vya ajali za barabarani. Utaweza kubaini kwamba huo ni mtego ambapo mtahini anataka utumie maneno yako, lakini katika kutumia hayo maneno basi unapata umejiingiza katika mtego. Kwa hivyo hata kama mtahini amesema kwamba kwa kutumia maneno yako eleza vyanzo vya ajali, hakikisha kwamba unatumia maneno yale yale ambayo yametumika katika taarifa ama katika ule ufahamu ambao umepewa. Alafu pia wakati ambapo unajibu swali la ufahamu, hakikisha kwamba umelenga hoja moja kwa moja. Usije ukatumia maneno mengi ambayo hayalengi hoja moja kwa moja. Alafu pia wakati mwingine utapata kwamba ufahamu huwa wanatumia msamiati ambao si maarufu ama ni msamiati ambao ukijaribu kusoma haujawahi kuusikia huo msamiati. Kwa hivyo mwanafunzi, wakati ambapo unakumbana na msamiati kama huu, hakikisha kwamba unaangalia muktadha, jinsi ambavyo msamiati huo umetumika. Kwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo msamiati huo umetumika, basi unaweza ukapata maana ya neno hilo. Alafu pia maswali huhitaji mwanafunzi kutafakari zaidi. Kuna baadhi ya maswali hasa siku hizi mitihani ya KCSE inahitaji mwanafunzi aweze kutafakari na kufasiri yale maelezo ambayo amepewa kutoka kwa ufahamu. Si kwamba ni jambo tu la kudondoa, unadondoa tu hoja moja kwa moja. La, siku hizi inahitaji kwamba uweze kuwaza zaidi, uweze kuelewa ule ufahamu ili uweze kujibu maswali ambayo yanahitaji uelewa wa hali ya juu. Kwa hivyo mwanafunzi, wakati ambapo unajiandaa katika haya maswali ya ufahamu, hakikisha kwamba unaingia pale kwenye chumba cha mtihani, unapewa karatasi, alafu soma ule ujumbe na jaribu kuufasiri ule ujumbe. Katika vipindi vijavyo nitakuwa naangazia baadhi ya maswali ambayo yanamhitaji mwanafunzi aweze kufasiri ujumbe ule. Alafu pia jambo jingine ni kwamba si lazima katika ufahamu jibu la kwanza lijitokeze katika aya ya kwanza. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamezoea wakati ambapo wanaulizwa maswali ya ufahamu, swali la kwanza, anafikiria kwamba jibu katika swali la kwanza linapatikana katika aya ya kwanza. La hasha, kuna wakati mwingine jibu linaweza likatoka katikati ya ile taarifa au pia jibu likawa mwishoni mwa taarifa. Kwa hivyo si kila wakati kwamba swali la kwanza litakuwa jibu lake litakuwa katika aya ya kwanza. Alafu pia jambo jingine ni kwamba kichwa, wakati ambapo mwanafunzi umeambiwa pendekeza kichwa cha taarifa hii ama ukaambiwa andika kichwa cha taarifa hii, si lazima utumie herufi kubwa kuandika kile kichwa. Unaweza ukatumia herufi ndogo katika kuandika kile kichwa na ile herufi ya kwanza ianze kwa herufi kubwa, lakini maneno mengine unaweza ukayaandika kwa kutumia herufi ndogo. Alafu pia wakati ambapo unatoa maana ya msamiati, mwanafunzi, hakikisha kwamba unazingatia viambishi mbalimbali, unazingatia nafsi mbalimbali na pia muundo. Kwa mfano unaweza ukapata katika taarifa wanazungumzia wakati uliopo, anatumia na kumaanisha kwamba ni wakati uliopo. Kwa hivyo katika yale maelezo ambayo unatoa, hakikisha kwamba umejikita katika wakati uliopo. Hata yale majibu ambayo unatoa kwa jumla, hakikisha kwamba umejikita katika wakati ambao umepewa. Ikiwa kisa kinazungumzia wakati uliopita, basi katika maelezo yako wacha huo wakati ujitokeze. Ukichanganya wakati, hapo utakuwa unapoteza alama za sarufi. Vile vile pia mtahiniwa ama wewe mwanafunzi ambao unajitayarisha kufanya mtihani, unaweza kupigia mstari hoja muhimu katika ufahamu ambao unausoma. Na siri kubwa au kimsingi ni kwamba palipo na vitenzi aghalabu pana hoja. Mahali ambapo unaona kitenzi, hapo mara nyingi neno aghalabu linamaanisha mara nyingi. Mara nyingi utapata kwamba kuna hoja kutegemea na swali ambalo umeulizwa. Alafu pia mwanafunzi unafaa uzingatie alama ambazo zipo pale mwishoni mwa swali. Ikiwa ni alama moja, bila shaka hoja ambayo itahitajika ni alama moja. Ikiwa ni hoja tatu, hakikisha kwamba, ikiwa ni alama tatu, hakikisha kwamba unatoa hoja tatu. Isije ikawa kwa mfano unaulizwa eleza sababu za watu kuchelewa kazini, kisha pana alama tatu pale, we mwanafunzi ukazembea ukaandika alama moja. Hakikisha kwamba unatumia hizo alama, hakikisha kwamba unaandika hizo hoja tatu ili uweze kupata hizo alama za hoja. Alafu pia majibu yote yaanzie pambizoni kushoto mwa karatasi, pale ambapo unafaa kuanza kujibu maswali. Na ningekuwa na ubao hapa ningeweza kuonyesha kwamba jibu lianze pale mwanzoni mwa mstari. Alafu pia majibu yanaweza kuorodheshwa iwapo ni mawili au zaidi. Na nimesema kwamba wakati ambapo unaorodhesha majibu yako, hakikisha kwamba unatumia nambari za Kirumi, Roman numbers, katika kujibu yale maswali ama katika kutoa majibu yako. Alafu pia mwanafunzi ama mtahiniwa, jibu linaweza kuwa ni sentensi kamili au kirai. Yaani inamaanisha kwamba jibu linaweza kuwa fupi au pia jibu linaweza kuwa refu kutegemea swali na pia kutegemea idadi ya alama ambazo umepewa. Pia katika hoja nyingine ambayo unafaa kuelewa vizuri ni kwamba jibu likiwa ni sentensi kamili lianze kwa herufi kubwa na liishie kwa kitone. Hiyo ni sheria ya msingi ambayo huwa tunasisitizia wanafunzi kwamba wakati ambapo unatoa jibu lako hakikisha kwamba ikiwa ni sentensi inaanza kwa herufi kubwa na kuishia kwa kikomo. Bila kufanya hivyo, mwanafunzi utapoteza alama kwa kuanza sentensi kwa kutumia herufi ndogo na pia kwa kumalizia sentensi bila kutia kikomo. Kwa hivyo hakikisha kwamba sentensi inaanza kwa herufi kubwa na pia inaishia kwa kikomo au kitone. Na pia jambo jingine ni kwamba mwanafunzi lazima utambue swali huru na swali funge. Katika swali funge, mtahiniwa huhitajika kutoa idadi kamili za hoja alizoulizwa. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa taja sababu nne za utovu wa nidhamu shuleni. Ukipewa swali kama hilo, bila shaka hoja uandike hoja nne. Ukiandika hoja sita, hiyo ya tano na sita haiwezi ikasahihishwa. Kwa hivyo mwanafunzi, hakikisha kwamba unazingatia idadi ya hoja ambazo umeulizwa. Na tunapozungumzia swali huru na swali funge, funge ni lile ambalo linahitaji hoja kwa idadi fulani, lakini swali huru ni lile ambalo kwa mfano ukiulizwa eleza sababu za utovu wa nidhamu shuleni, hapo unaweza kuandika sababu kadri unavyozitambua katika ufahamu. Kwa hivyo hakikisha kwamba unajua, je, hili swali ni swali huru au ni swali funge? Na nasisitiza kwamba ikiwa ni swali funge, ukitoa hoja zaidi ya zile ambazo uliuliza, hizo zingine hazisahihishwi. Alafu pia mtahiniwa usije ukajieleza kupita kiasi, toa jibu moja kwa moja. Kwa mfano ukiulizwa ni kwa nini wanafunzi wengi huwa na utovu wa nidhamu shuleni, ni kwa nini wanafunzi wengi huwa na utovu wa nidhamu shuleni, unaweza ukaanza kujibu swali hilo mara moja kwa kusema kwamba kwa sababu wanafunzi wengi wanatumia dawa za kulevya, kwa sababu wanafunzi wengi wanakosa mwelekeo. Kwa hivyo natoa mfano. Usije ukaanza lile jibu lako kwa kusema kwamba wanafunzi wengi wana utovu wa nidhamu shuleni kwa sababu. La hasha, hakuna haja ya kuanza kukariri swali lenyewe. Nenda kwenye jibu moja kwa moja. Alafu pia wakati ambapo unaelezwa uandike maana ya msamiati, unaweza pia kutoa kisawe. Unaweza ukatoa kisawe au kutoa maelezo. Kwa mfano umeambiwa andika maana ya msamiati ufuatao jinsi ulivyotumika katika ufahamu, na ukapewa neno umaskini.
Unaweza ukatoa kisawe cha umaskini, kwa mfano ukaandika ulitima au uchochole au ulalahoi, hapo utakuwa umepata alama. Au ukatoa maelezo kwamba umaskini ni hali ya kukosa vitu, inakuwa ni umaskini. Kwa hivyo maelezo au visawe vya maneno bila shaka vitaafiki. Jambo jingine pia katika kujibu maswali ya ufahamu ni kwamba kwa hali fulani anaweza kudondoa na kupachika majibu. Unaenda katika ufahamu, unadondoa jinsi maneno yale yalivyo, halafu unaandika katika majibu yako. Tunasisitiza kwamba mwanafunzi, epuka kadri uwezavyo kutumia maneno yako. Epuka kadri uwezavyo kutumia maneno yako katika kujibu maswali ya ufahamu. Alafu pia mwanafunzi, epuka makosa ya hijai na makosa ya sarufi. Tunapozungumzia makosa ya hijai hapa tunamaanisha ni makosa ya tahajia au makosa ya kuendeleza maneno. Makosa ya sarufi hapa tunarejelea kwamba haujazingatia kanuni mbalimbali za sarufi. Na tunapozungumzia makosa ya sarufi, ni makosa gani haya? Jambo la kwanza ni kuandika herufi kwa njia isiyofaa. Kwa mfano herufi ma, unaandika herufi ma ndogo na ni mwanzo wa sentensi. Kwa hivyo unapoanza sentensi hakikisha kwamba ni herufi kubwa, na unapomaliza hakikisha kwamba kuna kitone. Usipoweka hapo utapoteza alama nusu nusu kwa kila kosa. Alafu pia kuna matumizi yasiyofaa ya ngeli. Matumizi yasiyofaa ya ngeli ambapo utapata mwanafunzi anasema watu walikula chakula hiyo badala ya watu walikula chakula hicho. Kwa hivyo unapojibu maswali hakikisha kwamba unazingatia ngeli, unazingatia ngeli. Ukiandika ngeli visivyo utakuwa unapoteza nusu alama. Alafu pia kuna mnyambuliko wa vitenzi. Hakikisha kwamba unaandika kauli inayofaa ama kauli sahihi ya mnyambuliko wa vitenzi. Vile vile pia epuka kuboronga sarufi pale ambapo tunazungumzia kwamba badala ya kuandika mtoto mzuri unaandika mzuri mtoto alipata zawadi ama alipokea zawadi. Hapo utakuwa unapoteza alama kwa sababu utakuwa umeboronga sarufi. Vile vile pia kosa jingine la sarufi ni kuacha neno linalohitajika, kuacha neno linalohitajika au pia kuongezea neno ambalo halifai, kuongezea neno ambalo halifai. Pia kuna ile hali ya kutumia alama za uakifishaji kwa njia ambayo haifai. Pengine unatumia kikomo pasipofaa kikomo, hilo ni kosa la sarufi. Vile vile pia kuna makosa ya hijai. Tumesema makosa ya hijai ni pale ambapo mwanafunzi unaendeleza neno kwa njia ambayo haifai. Mfano mzuri, utapata mwanafunzi ameandika aliyekuwa, kisha ametenganisha hilo neno, akaandika aliye alafu kuwa. Hilo ni neno ambalo linafaa kuunganishwa. Kwa hivyo mtahini akiangalia neno kama hilo atakuondoa nusu alama. Vile vile pia kuna wanafunzi wanapenda kuunganisha maneno kama vile kwa sababu, anaandika kama neno moja. Kwa sababu ni maneno mawili, kwa alafu na sababu, ukiunganisha linakuwa ni kosa la hijai. Alafu pia kuna mahali ambapo wanafunzi wanakata silabi visivyo, hasa pale pambizoni mwa karatasi. Kwa mfano mwanafunzi ama mtahiniwa anaandika neno ngano, alafu anaandika na ga a na, alafu anatumia kistari kifupi, anaendelea na o. Hakikisha kwamba unakata mahali ambapo kuna silabi, usikate ovyo ovyo, kata mahali ambapo kuna silabi. Alafu pia kuna ile hali ya kuandika herufi isiyofaa katika neno. Kwa mfano mtu anasema kwamba baba badala ya papa, ama anasema ongeza badala ya ongeza. Hilo ni kosa la hijai. Vile vile pia kuna ile hali ya kuacha herufi fulani. Mwanafunzi anaandika aliyekuja badala ya aliyekuja. Kwa hivyo hilo ni kosa la hijai. Vile vile pia kuna pale ambapo mwanafunzi anakosa kuandika ritifaa katika maneno ambayo Yana ritifaa au ving'ong'o. Mfano mzuri ni ng'ombe. Hakikisha kwamba kuna hicho king'ong'o pale juu ili neno hilo liwe sahihi zaidi. Alafu jambo jingine ni kwamba unatumia tarakimu hasa katika insha. Unafaa kuandika sanduku la posta, usiandike SLP, usitumie akronimu. Hakikisha kwamba unaandika neno hilo kwa njia kamilifu. Vile vile pia kuna matumizi ya mabaya ya herufi. Mwanafunzi anarembesha herufi jinsi ambavyo haifai. Alafu pia kuna zile sauti ambazo nilisema zinaenda chini ya mstari au niseme zinamikia. Mfano mzuri ni sauti ya, inafaa kuenda chini ya, iende chini ya mstari. Kuna ga iende chini ya mstari, kuna pa iende chini ya mstari, alafu kuna ja pia inafaa kuenda chini ya mstari na pia ipigiwe kitone. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sheria za ufahamu, na mwanafunzi au mtahiniwa ambao unatazama video hii unafaa kupata alama zote katika ufahamu, kwa sababu mara nyingi majibu utayadondoa katika ufahamu ili uweze kupata alama ikilinganishwa na sarufi ambayo inawatanza wanafunzi wengi. Hakikisha kwamba unapata herufi alama nyingi katika sarufi alama nyingi katika ufupisho pamoja na ufahamu ili uweze kupata alama nyingi kwa jumla. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sheria ambazo huwa tunazingatia wakati ambapo tunasahihisha ufahamu. Na huwa mwanafunzi anaadhibiwa hadi makosa sita, hadi makosa sita ya sarufi, hadi makosa sita ya hijai. Kwa hivyo ikiwa umefanya makosa sita, hapo utapoteza alama 3. Na katika sarufi pia mwanafunzi hakikisha kwamba unaepuka makosa ili usije ukapoteza alama nyingi. Kwa hivyo nakomea hapo katika kipindi chetu cha leo. Ikiwa una swali ambalo ungeweza kuuliza au ikiwa ungependa nitembelee shule yako, unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya 0711 873 512, 0711873512. Jina langu ni Mwalimu Jasper Ondimu. Asante sana kwa kutazama video hii. Pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Vile vile pia unaweza ukaandika maoni ama ikiwa una swali unaweza ukaandika chini ya video hii. Kwa hivyo natumai kwamba umefaidi mengi, muda haujakuwa nasi kwa yale ambayo tumejadili, na nafurahi kwamba yatakuwa tija hasa wewe mwanafunzi au mwalimu ambaye unawaandaa watahiniwa kufanya mtihani wa KCSE. Asante sana na kutakia wakati mwema na shukrani kwa kutazama. Kwaheri.